Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, chukua neno dogo lenye manufaa na lenye faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'u sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqun nasa bikhuluqin hasana. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, popote utakapokuwepo, amini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Wa atbi'u sayyi'ata alhasanata tamhuha, na fanya maneno mambo yaliyokuwa mazuri, kwani mambo mazuri yanafuta mambo mabaya. Wa khaliqun nasa bikhuluqin hasana, naishi na watu kwa tabia zilizokuwa ni njema, kwa sababu hakuna vazi lililokuwa bora mbele ya mja kama vazi la uchamungu, kama Mtume alivyotuambia, waman yalbathu thiyaban min attuqa, na yule ambaye atakuwa hatovaa vazi la uchamungu, taqallaba ri'aan walau kana kasia, mtu huyu ataonekanwa kwamba yupo uchi hata kama amevaa vazi lililokuwa limempendeza ni zuri. Wa khairu libathu almar'u ta'ati rabbahu, na vazi zuri la mja ni kumtii Mola wake aliyemuumba. Waman kana la yalbathu thiyaban min attuqa taqallabahu ri'aan, huyu yeye atakuwa yupo uchi hata kama amevaa vazi lililokuwa zuri la kiasi gani. Ndugu yangu, jitahidi kumcha Allah popote ulipo na kumtegemea yeye ili uwe na takwa iliyokuwa ipo sawa sawa. Wabillahi tawfiq.